Wetu na viongozi wetu kutoka jiji la Tanga, kiongozwa na katibu mkuu wetu ndugu yetu Sheikh Mike, naibu katibu mkuu pia mzee wetu Sheikh Yakubu Bera, baba mkwe wangu Sheikh Muhammad Salim Mkalima, mashekhe na viongozi wa taasisi mbalimbali nyote mliohudhuria, lakini wajumbe baraza la mashekhe wilaya ya Dodoma, Sheikh Abdallah Ali na Sheikh Abdallah bin Sheikh Msafiri Mbwana, basi na kumsahau Sheikh Abdulaziz Yunus, lakini bila kuvunja protocol nisimsahau msemaji wangu Sheikh Ahmad Said Basel ambaye vazi lake leo majanga leo amevaa kitofauti na kipekee yake. Inshallah Mwenyezi Mungu amjalie. Mashallah. Mwenyekiti wetu wa wilaya ya Dodoma Ustadh Bashir, mzee wetu, wazee wetu wote wapendwa, viongozi wa taasisi, nikimwona ndugu yangu Alhaji Abdulaziz Isa Digo ambaye tulikuwa naye kule Hamani leo, mudiri wa Hususan na Takwa, na mudharau wengine, ndugu yangu Alhaji Umar Salim Mtara, mudiri wa Darul Mustafa, mashehe wa kata mbalimbali waliokuwepo hapa, lakini niwatambulishe pia niliofuatana nao leo. Nisimsahau mkurugenzi wa dawa na tablighi mkoa wa Dodoma Sabiaka bin Abubakar Kiguma, lakini pia wa wilaya za jiji, viongozi wa UV Kipa, jumuiya ya vijana wa Kiislamu mkoa wa Dodoma, Ustadhi Mkusa, na wote waliobakia, mashehe, maimamu, walimu wa madrasa, kina baba na kina mama, isije ikawa kama asmau ahli Badr, niseme itifaki imezingatiwa. Viongozi wa serikali, mabalozi, wenyeviti wa mitaa wote mliohudhuria nasi, lakini na ndugu zangu niliofuatana nao kutoka huko tulipokuwa, ndugu yangu mjumbe baraza la mashehe wilaya ya Chemba, Sheikh Abubakar Kimanja, Sadiki Mgogo, Mahmudu Mkusa, mjumbe wa halmashauri BAKWATA mkoa Mwalimu Hamisi Kisome, Ustadhi Abu Afani na wengineo. Niseme mimi leo sina maneno mengi, lakini nitoe pongezi za dhati kwa hadhara, kwa kila madrasa kuenzi tarehe yake ya hadhara yake, na tumeona MC hapa ametuletea na kututajia kalima za hadhara ambazo zinakuja mbele yetu. Niombe tutoe ushirikiano wa dhati, kutoa ushirikiano wa dhati na kuzipa nguvu hizi hadhara ndio kuupa nguvu Uislamu mkoa wa Dodoma na watu kujua kwamba Uislamu upo na unaenziwa, ni kushirikiana mkono kwa mkono, sinu bisinu, kuhakikisha Yangu mudir wa Shamsia Ustadhi Hashim Suka, wewe ni mtu unakimbilia sana watu na watu wamekukimbilia, basi uhakikishe wewe na timu yako katika listi ya hadhara zilizotajwa, basi na wewe ufuate wenzio kama walivyokufuata. Kwa nini nasema maneno haya? Nasema maneno haya kwa logic au mantiki ya kwamba ndugu zangu, wajua Uislamu unapigwa vita toka zamani, toka kipindi cha Mtume Muhammad mpaka ikafika tukapandikiziwa vidudu mtu. Wamepiga Uislamu vita kwa dhahiri wakashindwa, lakini wakatuchomekea watu ambao tukawaona ni wenzetu, lakini si wenzetu. Almuhimu kuja kuvuruga, na mahala walipokuja kutuvuruga ni kukataza mambo haya yasifanyike. Sasa sisi kila tunapokatazwa tusikatazike, tuzidi, tusiseme nao, bali tufanye. Hata kitabu cha Mwenyezi Mungu Qur'an, Mwenyezi Mungu hatuambii tuseme, anatuambia tufanye. Alipomwambia Nabii Muhammad, wa qul i'malu fasayara Allahu amalakum wa rasuluhu wal mu'minun. Wewe Nabii Muhammad, waambie watu wako wafanye kazi ya dini, si ndio? Kama kazi hii Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ataona kwamba wanafanya kazi na atawapa baraka na mafanikio katika kazi yao, na Nabii Muhammad na waumini watashuhudia kwamba kweli pale dini ipo, dini inaenziwa, Uislamu umeenziwa na Uislamu unatengenezwa kufanywa kuwa ni Uislamu wenye nguvu. Lakini alkufru millatun wahida, ukafiri ni baba mmoja tu, ni mila ile ile. Ukafiri uliokuwa kipindi cha Mtume Muhammad, na ndio ukafiri huo huo upo na utaendelea kuwepo, kama vile alivyokuwa akizuiliwa Nabii Muhammad sallallahu alaihi wasallam asifanye kazi ya da'wa, kazi ya kunadi, kutangaza Uislamu, litakuna kalimatullah hiya al-ulya, ili liwe neno la Mungu ndio neno la juu zaidi, na neno la batil kuwa ni neno la chini zaidi. Walijitokeza watu wakashindwa kumfuata Nabii Muhammad, ikabidi wapite kuwafuata walezi na wazee na wazazi wa Mtume Muhammad. Kumwambia wanaye baba yake Mtume mdogo ambaye anaitwa Abu Talib kwamba hebu sema na kijana wa ndugu yako, ama zake ama zetu, asitutukanie miungu yetu na asizifanye akili zetu kuwa ni wapumbavu mapunguani. Na kama itakuwa una shida ya watoto, sisi tutakuletea kijana umlee, tukabidhi huyo kwako tumuue. Abu Talib baba yake Sayyidina Ali akawaambia, bisa ma tatlubu atutun banakum liurabbiyahu wa utikum ibni litaktuluhu, ubaya ulioje mnaotaka, ani nyinyi mnipe kijana wenu nimlee, afu wa kwangu muue. Kweli inaingia akilini? Lakini pamoja na hivyo, Alipokuja kijana wake Nabii Muhammad alimweleza maneno yake. Nabii Muhammad alifanya kasam, kiapo, waambia wallahi, na hapa kwa Mwenyezi Mungu, lau liwekwe jua katika kiganja changu mkono wangu wa kulia na mwezi mkono wangu wa kushoto, sitoacha jambo ambalo huku si kwamba alikuwa akisakama Mtume, unasakama Uislamu ulioletwa kupitia kwake yeye Nabii Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Lakini Mtume hakurudi nyuma. Sasa wale makafiri wa kipindi kile ndio makafiri hao hao tunao, tutaishi nao, tutashereheka nao, tutakula nao, hawatoishi mpaka yuriduna liyutfiu nura Allah, lengo lao ni kuzima nuru ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Lakini Mwenyezi Mungu mwenyewe ameshathibitisha kwamba nuru au Uislamu wake hautozima, nuru yake haitozima, walau kariha al-kafirun au walau kariha al-mushrikun, ijapo makafiri wakasirike, wakereke, au mushrikuna wakasirike, wakereke. Kwa nini basi hawa hizi tunazozienzi hauli za kuwarehemu mashehe zetu, wazazi wetu, hizi ndio alama za kubakia Uislamu. Mtu akipita kule nyuma barabarani atasema hawa ni waumini wa dini ya Kiislamu, wana uwezo Uislamu wao, wana sherehe za Uislamu wao. Na ukipita baa ukakuta kuna miziki ghasia, watu wanatukana, wameelewa, utasema hawa ni walevi. Kwa nini nasema hivi? Ili kubakie jamii yenye kutunza maadili na kulinda mmomonyoko wa maadili, ni lazima kuhakikisha tunaenzi yale Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala aliyotaka tuyaenzi, na tunakatazana yale ambayo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ametutaka tukatazane. Ndugu zangu, kwa kumalizia maneno yangu, jamii kila kukicha leo inalalamika kuhusiana na mmomonyoko wa maadili. Tukifungua mitandao ya kijamii tunasikia katika masikio yetu kwamba leo mtoto wa kazi amemchinja binti wa kazi, kamchinja mtoto wa bosi wake, kamchinja kama kuku. Leo ukiangalia mitandao ya kijamii, mume amemng'oa mkewe meno kwa kutumia pliers kwa ajili ya shilingi 200 ambayo kachukua kamnunulia mtoto wake andazi. Shilingi 200 unamng'oa mkeo meno kwa kutumia pliers, kisa kamnunulia mtoto wako mwenyewe andazi la shilingi 200, mtoto alikuwa naye. Mheshimiwa Mufti na Shekhe Mkuu wa Tanzania Dr. Sheikh Abubakar Zubeir bin Ali Bwana Ameandika kitabu kinachosema Mmomonyoko wa Maadili, nani alaumiwe?
Ala Muhammad.
Baada ya kuona jamii imeshikwa na taharuki, serikali nayo kila siku inapiga kelele, familia hazina amani, mke na mume wanaogopana, lakini hata wale mabinti wa kazi, mahouse girl, kuwaacha nyumbani na watoto wetu tunaogopa, inabidi mtoto umpeleke kindergarten akakae huko mpaka utakaporudi kazini. Mmomonyoko wa maadili, nani alaumiwe? Hili swali halitakiwi kujibiwa, kila mmoja atachukua kipande chake na adadavuri. Lakini mmomonyoko wa maadili ambao leo jamii inapiga kelele, taifa linapiga kelele, serikali inapiga kelele, ni jambo moja tu. Sehemu zenye kutunza maadili ni nyumba za ibada na madarasa na shughuli za hadhara kama hizi, kwa sababu humu ndipo tunapoamrishana mema, tunapokatazana mabaya. Madrasa ndipo wanafunzi wanaposomeshwa dini zao, kujua Uislamu wao. Watu wanatolewa kuwa vibaka, wezi, waporaji, wakabaji, wanasilimishwa, wanakuwa sasa ni raia wema kupitia madrasa na kupitia nyumba za ibada. Ni jukumu la serikali na viongozi wa serikali na viongozi wa dini kuhakikisha wanazipa nguvu madrasa, wanawapa nguvu viongozi wa dini ili kuweza kutunza maadili, kwa sababu viongozi wa dini na hizi madrasa na nyumba za ibada ndiyo sehemu salama ya maadili.
Asolie Mtume. Allahumma salli alayhi.
Tunaelewa ya kwamba kazi ya kutunza maadili ni kazi ambayo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala yeye ndiye aliyemwagiza mtume wake Nabii Muhammad.
Sallallahu alayhi wasallam.
Definition ya neno maadili ni tabia njema, na definition ya neno tabia njema ni malezi bora. Malezi bora yanatoka nyumbani, katika familia ya baba na mama. Tabia njema zinatoka nyumbani, zinakwenda madrasa, zinaingia katika jamii. Ndio maana Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akamsifu Nabii Muhammad sallallahu alaihi wasallam kwa kumwambia wa innaka la ala khuluqin adhim, hakika wewe Nabii Muhammad umekamilika kitabia njema, huna kasoro wala dosari, unaishi juu ya tabia tukufu. Na sisi tukaambiwa laqad kana lakum fi rasulillah uswatun hasana liman kana yarju llaha, kwa hakika amekuwa kwenu ninyi mtume wa Mwenyezi Mungu Nabii Muhammad sallallahu alaihi wasallam ni kigezo chema.
Sallallahu alayhi
Kama mtu anataraji radhi za Mwenyezi Mungu na anaamini kwamba kuna siku ya mwisho, basi aige na afuate nyenendo za Mtume Muhammad.
Sallallahu alayhi wasallam.
Sasa haiwezekani wewe mfuasi wa Mtume Muhammad ukawa una tabia mbaya. Lazima utaiga mazuri kutoka kwa kiongozi wako Nabii Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ambapo yeye mwenyewe anakiri kwa kusema buithtu liutammima makarim al-akhlaq, Nimetumwa mimi kuja kutimiza tabia, kueneza tabia njema. Sasa watu wanaoeneza tabia njema, wanaofundisha tabia njema, wanaoeneza maadili mema, huwezi ukawafungia chombo chao kinachoeneza maadili, kinachoeneza tabia njema, madarasa yao, huwezi ukawazuilia wasifanye shughuli yao, usiwezi kuwazuilia kuabudu, bali wewe kiongozi ima wa dini au kiongozi wa serikali au kiongozi wa jamii, wewe unatakiwa utoe sapoti katika changamoto walizokuwa nazo.
صلوا على النبي. اللهم صل عليه.
Saliwa Nabii Muhammad.
اللهم صل عليه.
Unapofungia bila kujua changamoto, watu wasisomeshe maadili, kwa maana wewe unataka ufungulie mmomonyoko. Wale vijana wenye kuwa katika madaris wakisoma namna ya kuheshimu wazazi wawili, namna ya kuheshimu viongozi wao wa dini na wa serikali, kumheshimu Mungu, kumtii Mungu na Mtume Muhammad
Sallallahu alaihi wasallam.
sallallahu alaihi wasallam na kuabudu. Ukiwaondoa pale ambapo ndio mahala salama, unawapeleka sasa mahala ambapo kwenda kuhatarisha amani katika nchi. Alafu leo utapiga kelele mmomonyoko wa maadili mahala penye kiwanda cha kutengeneza maadili, wewe umepaunguza. Unataraji maadili leo yakatengenezwa. Haya maneno lazima tuambiane, tuyaeneze na tuyaelimishe na tuyakumbushe. Leo watoto wa kike wenye kukaa kusoma dini yao, wakamsoma Mungu wao, wakamsoma Nabii Muhammad,
Sallallahu alaihi wasallam.
wakaisoma kuijua hata serikali yao na jamii inayoishi, ukawaondoa kwa ajili ya changamoto moja pengine ndogo au chache ambazo wewe kama kiongozi wa eneo husika unatakiwa utatue, kwa sababu hawa ni sehemu ya jamii ambayo unaiongoza wewe. Unatakiwa wewe uonyeshe msaada wao kwao na wala sio kumeza. Leo hawa watoto mabinti zetu wa Kiislamu ukiwaondoa katika kiwanda cha maadili, kesho ndio tunalalamika jamii imezungukwa na madarakoa. Hatuoni leo mabinti zetu wanavyojiuza, wanafanya biashara za mili yao wenyewe.
Waona shekhe,
Kama hamuoni, mimi nakuelekezeni wapi mtakwenda kuwapata.
waona shekhe.
Ule ni mmomonyoko wa maadili, na ile baadaye Mwenyezi Mungu huenda akaleta balaa, na Mwenyezi Mungu akishusha balaa pindi idha nazala albalaa ya umu saliha wa talih, balaa likishuka linamwendea aliyekuwa mwema na muovu. Ni jukumu letu viongozi wa dini na wa serikali kuhakikisha tunaboresha hivi viwanda vya kuhakikisha vinatunza na vinafundisha maadili mema. Msemaji mmoja anasema, innama al-umamu al-akhlaqu ma baqiyat wa inhum dhahabat akhlaquhum dhahabu, hakika mataifa mengi yamefanikiwa muda wa kuwa wametunza maadili. Jamii nyingi imefanikiwa kupiga hatua muda wa kuwa jamii hiyo imetunza na kuenzi maadili. Lakini endapo Maadili yataondoka, tabia njema zitaondoka, basi taifa hilo, umma huo hauna jambo, umefilisika. Naomba hii iwe ni message itufikie sote kama viongozi wa sekta na kada zote, tuhakikishe hivi viwanda tunavitunza, hivi viwanda tunavienzi, na kila kitu mwanzo ni ngumu, ndugu zangu. Tusiwataki watu wanapoanza mwanzo, kwani mchicha ulianza, mbuyu ulianza kama mchicha, na mlima asili yake ni mchanga tu. Leo Ustadhi Hashim Msuka, mimi nimekuja kuhudhuria hadhara yake ya mwanzo, lile pale jengo nzuri, kibanda kabisa, juu kimewekwa matofali, kwa maana kama unakuja upepo mkubwa, hakuna salama tena. Vijana waliokuwa wanaishi mule ndani hakuna salama. Lakini nini kilichofanyika kama viongozi wa kidini? Tulihakikisha kwamba tunampa nguvu Ustadhi Hashim Msuka na tunampa moyo, usikate tamaa, sio kumbeza na kumwambia hauko mahala salama, funga chuo chako. Hapana, ndo si chururu. Kilichofanyika mdogo mdogo, alikuja Sayyid Mudir, mwalimu wetu, baraka yetu, Sheikh Muhammad Khatib Kigona, tukaweka jiwe la msingi hapa aliposimama, lakini hali ilikuwa mbaya. Mimi mwenyewe kama Sheikh wa mkoa nilikuja nikiwakuta wale vijana niliogopa, lakini jukumu la nani? Si kiongozi, si mlezi wa kiroho mkoa wa Dodoma, unamwachia nani? Hizi hadhara tunapokaa na tukachangishana zikafanyika harambee, ndio tunaona matokeo yake ni
على رسول محمد. اللهم صل وسلم عليه.
tuchangishane, tuchangishane misibani, tuchangishane kwenye hadhara kama hizi, tuchangishane kwenye hauli, tuchangishane, na michango hiyo ina baraka kubwa sana. Tutazisaidia madarisi zetu, misikiti yetu, taasisi zetu kwa huku kuchangishana humu humu, milioni 200, 500, 1000 waliokuja mwaka jana katika hadhara hii ya Shamsia Day. Sijui kama ile jengo lilikuwa ni leo au mwaka juzi, lakini huu umma mnaotokea kisha tukafanya donation ndio tumejenga. Lakini na sisi kama viongozi wetu tulijitahidi kuwa nanyi kalban wa kazi, sitosema nimefanya nini kwenye jengo hili, bali anajua mwenyewe Ustadhi Hashim Msuka, na si kwake, na popote tutaendelea hivyo. Mimi mwenyewe Dawoshi mwenzetu sina jambo, lakini nikilipata nakwenda huko kwa wenye mambo kwa ajili kuhakikisha kutekeleza jambo. Sasa kuna kiji uadui kwa mbali nimeanza sasa kuzungumza maneno mengi, ndio maana nikaanza kusema alkufru millatun wahida. Tukae tujiandae, wala usilale usingizi ndugu yangu, ukalala ukaacha ulimi nje, utakuta ulimi huko. Ulinde Uislamu wako. Uislamu wako ni sawa na ulimi wako. Uislamu unanyatiwa, unapigwa vita kila kona, kila sekta, lakini insha Allah, kwa sababu ni dini ya Mungu haitokufa. Tunashuhudia kwenye mitandao ya kijamii, tunashuhudia sehemu mbalimbali. Sisi tufanye kazi ya kuenzi hadhara hizi, Na zidumu hadhara hiyo, na insha Allah zitaendelea kudumu. Wataondoka wao, watatuacha sisi, sisi na Mtume, Mtume na sisi. Wassalamu alaikum warahmatullahi.